Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalu salati wa atammu salam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallim tasliman, amma ba'd. As'alu Allah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'an wal 'amala as-salih وأن يجعل هذا اجتماعا اجتماعا مرحوما، ولا يجعل فينا ولا من بيننا شقيا ولا محروما، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين، اللهم آمين. فكلامنا اليوم بعون الله سبحانه وتعالى نبدأ من قول المصنف رحمه الله تعالى في باب الإمامة، في باب الإمامة، نقلا عن أبي هريرة رضي الله عنه. Mlango wa leo ni babu al-imama, mlango wa uimamu. Al-imama ni uimamu. Uimamu tulianza na cheo cha uadhini, kwa hiyo tunafuata cheo cha nini? Cha uimamu. Ala khilafin jaa baina alulama. Je, muadhini na imamu nani bora? Muadhini na imamu nani bora? Imamu. Muadhini. Kwa nini? Na imamu? Al-afdal ni al-imama. Wako waliosema pia muadhini ni bora, lakini bora zaidi ni al-imama, na ndio nafasi ambayo pia ina madhambi mengi. Kwa hiyo ukiikosea madhambi unayo. An Abi Hurairata radhiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أما يخشى الذي يرفع رأسه، hivi haogopi. Ama yakhsha, hivi haogopi. Alladhi, yule ambaye, yarfa'u ra'sahu, ananyanyua kichwa chake, qabla al-imami, kabla ya imamu, an yuhawwila Allahu ra'sahu, ukigeuza Allah kichwa chake, ra'sa himari, kikawa ni kichwa cha punda. An yuhawwila Allahu, akakigeuza Allah subhanahu wa ta'ala, ra'sahu, kichwa chake, ikawa ni ra'sa himari, kichwa cha punda. Au yaj'ala suratahu, au akaifanya sura yake surata himari, ni sura ya nini? Ya punda. Au akaifanya sura yake kuwa ni sura ya nini? Ya punda. Kwa hiyo kwa mtu anayeswali achukue tahadhari kumtangulia imamu, na ikiwa utamtangulia imamu katika rukuu kabla yeye hajarukuu, unatakiwa urudi halafu uende. Ukibakia pale pale swala yako inabatilika. Umewahi kumtangulia imamu, umekwenda kusujudu, kabla hajasujudu rudi kisha uende. Lakini pia kuchelewa, Kuna mtu anasubiria mpaka imamu samia Allahu liman hamida, yeye ndo anakwenda kurukuu. Kosa. Iwe akienda kurukuu, baada ya kurukuu kwake ndiyo unakwenda. Ni kosa kumtangulia na ni makuruhu musawati, kuwa naye sawa hivi, unakwenda pamoja, rudi pamoja, hii ni makuruhu. Pia kuchelewa sana pia ni makuruhu. Kwa hiyo unatakiwa uchunge hizi hali zote. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innama ju'ila al-imamu, hakika amefanywa imamu huwa ni imamu. Innama ju'ila al-imamu, hakika amefanywa imamu huwa nani? Ni imamu. Liutamma bihi, ili afuatwe, ili afuatwe huyo imamu. Liutamma bihi, ili afuatwe. Fala takhtalifu alayhi, kwa hiyo msitofautiane juu yake. Fala takhtalifu alayhi, msitofautiane juu yake. Fa idha kabbara fakabbiru, akipiga takbira pigeni takbira. Fa idha kabbara fakabbiru, akipiga takbira pigeni nini? Takbira. Wa idha rakaa farka'u, akirukuu. Fa idha kabbara fa idha raka wa idha rakaa, akirukuu farka'u. Hii fa'u inaitwa fa'u litaqib. Hii fa'u wa idha rakaa farka'u, fa'u taqibi ni ile fa ambayo ina maana ya umwisho. Akirukuu fa baada ya kurukuu kwake na nyinyi mrukuu. Kwa ni kosa kumtangulia imamu. Wa idha qala, na akisema samia Allahu liman hamida, faqulu, semeni rabbana walakal hamdu, e Mola wetu sifa zote ni zako, sifa zote nzuri ni zako. Wa idha sajada, akisujudu, fasjudu, sujuduni. Wa idha salla jalisa, akiswali amekaa, fasallu, swalini, julusan, hali ya kukaa. Wa idha salla julusa, akiswali akiwa amekaa, fasallu, swalini, julusan, mkiwa mumekaa, ajmauna, nyote kwa ujumla. Ajmauna, nyote kwa ujumla. Tusome hadithi nyingine ambayo ni inashabihiana na hii. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat salla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi baitihi, aliswali Mtume sallallahu alayhi wasallam nyumbani kwake, fi baitihi, katika nyumba yake. Wa huwa shakin, akiwa mgonjwa, anaumwa. Nasemekana alidondoka juu ya farasi akajeruhiwa. Fasalla jalisa, akaswali akiwa amekaa. Fasalla jalisan, akaswali akiwa amekaa. Wasalla waraahu, na wakaswali nyuma yake, qaumun, watu, qiyaman, wakiwa wamesimama. Wasalla, na wakaswali, waraahu, nini? Nyuma yake, qaumun, watu, qiyaman, wakiwa wamesimama. Fa ashara ilaihim, Mtume akawaashiria, anijlisu, kaeni. Fa ashara ilaihim anijlisu, akawaashiria kwamba kaeni.
Falamma nsarafa, alipomaliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali, qala, akasema innama ju'ila al-imamu liyutamma bihi, hakika amefanywa imamu kuwa ni imamu ili fuatwe. Liyutamma bihi, ili afuatwe. Hii hadithi ukiandika mushkila, tushasoma hiyo hadithi hapo juu, kwa tunairudia tena hapa chini. Fa idha rakaa, akirukuu, farka'u, rukuni. Wa idha rafa, akinyanyuka, farfa'u, nyanyukeni. Wa idha qala, akisema samia Allahu liman hamida, faqulu, semeni rabbana walakal hamdu. Wa idha salla jalisa, akiswali akiwa amekaa, fasallu julusa, swalini mkiwa mmekaa, ajmauna, nyote kwa ujumla wake. Hadithi iko na kuna khilafu kwa wanachuoni kuhusu kuswali nyuma ya imamu, ikiwa imamu amekaa tufanyaje? Kauli sahihi na kauli ya jumhuri ni kwamba imamu akiswali akiwa amekaa, sisi tunatakiwa tuswali tukiwa tumesimama. Kwa nini? Wanasema kwa sababu hizi hadithi baadhi ya wanachuoni wanasema zimefutwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoumwa yale maradhi yake ya mwisho kabisa ambayo alifia, mara ya mwisho Mtume alitoka nyumbani kwake akaingia msikitini. Alipoingia msikitini akamkuta Abubakar anaswalisha. Abubakar aliposikia na alipoona kwamba huyu ni Mtume, Abubakar akarudi nyuma, Mtume akatangulia mbele, Mtume akakaa chini kwa ajili ya kuwaswalisha watu. Lakini maswahaba, Abubakari mwenyewe na maswahaba waliobakia hawakukaa chini. Kwa hiyo wanawachuoni wakasema inaonekana kwamba hukumu hii imefutwa ya kuwa na sisi tukae chini imamu ikiwa amekaa chini. Sawa. Kwa nini? Kwa sababu mwishoni mwa uhai wa Mtume ni kwamba yeye aliswali akiwa amekaa, maswahaba zake wamesimama. Wallahu a'lam. Naam. Wa an Abdullah ibn Yazid al-Khatmi al-Ansari radiyallahu anhu qala, anasema hadathani al-Bara ibn Azib, alinisimulia al-Bara ibn Azib wa huwa ghairu kadhubi, na yeye sio nani? Sio mwongo. Wa huwa ghairu kadhubi, sio nani? Sio mwongo. Qala, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qala, anaposema samia Allahu liman hamida, lam yahni ahadun, hainamishi yoyote. Lam yahni ahadun, hainamishi yoyote, minna, katika sisi, dhaharahu, mgongo wake, dhaharahu, mgongo wake, hatta yaqa Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam sajida, hatta yaqa, mpaka atakapoporomoka Mtume sallallahu alayhi wasallam sajidan, hali ya kusujudu. Hatta yaqa Rasulullah, mpaka atakapoporomoka Mtume akiwa ni mwenye kusujudu. Baada ya hapo ndio maswahaba na wao wanainamisha migongo yao kwenda kusujudu. Thumma naqa'u sujudan, kisha tunaporomoka kusujudu, baadahu, baada yake. Thumma naqa'u Kisha tunaporomoka sujudan, hali ya kusujudu, baadahu, baada yake. Kwa hiyo hapa tunaona sifatu mutabaati sahaba lirrasuli sallallahu alaihi wasallam fi sala, namna masahaba walivyokuwa wanamfuata mtume katika swala, ilikuwa hawashindani naye, wanasubiri mtume aporomoke kisha wao ndio waporomoke baada yake sallallahu alaihi wasallam. Na hata kumwafiki imamu katika maneno ni makruhu. Yani imamu anasoma Fatiha na wewe unasoma Fatiha, mnafikiana hivi, ni makruhu. Mwache kwanza asome alafu wewe ndio usome, isipokuwa takbiratul ihram. Ile takbiratul ihram ikiwa utafanya muwafaka na imamu, takbira yako haikubaliki, manake huna swala. Yani imamu Allah na wewe Allah pamoja, Allahu akbar, hauna swala. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إذا أمن الإمام، pindi akisema amin imamu. Idha amana, pindi akisema amin imamu, fa aminu, na nyinyi semeni amin. Fa innahu, kwa hakika, man, yule ambaye, wafaqa ta'minuhu, itafiki amini yake. Fa innahu, hakika mambo yalivyo, man, yule ambaye, wafaqa ta'minuhu, itafiki amini yake, ta'mina almalaika, amini ya malaika, ghufira lahu, atasamehewa mtu huyo, ma taqaddama, yale yaliyotangulia, min dhambihi, katika madhambi yake. Ghufira lahu, atasamehewa mtu huyo, ma taqaddama, yale yaliyotangulia, min dhambihi, katika madhambi yake. Kuna watu huwa hawaitikii amin, na niliwahi kusikia ila sikufanya uchunguzi na siwezi kutaja, ila kuna kundi nasikia wao hawaitikii amin katika swala zao, wanasema haijathibiti kudhihirisha nini amin. Lakini hapa ni dalili, Mtume anasema imamu akitikia nini amin. Tutajuaje kama imamu ametikia amin? Lakini mpaka adhihirishe. Kwa hiyo akidhihirisha na sisi tutadhihirisha. Na muelewe kwamba vitabu vile, sio ukisikia Sahih Bukhari, sio Sahih Muslim, sio nini, hivi vitabu tunavikubali sisi tu, sisi watu wa Sunna kidogo na masufi, lakini madhehebu mengine hawavikubali, kama maibadhi, mashia hawavikubali vitabu. Tena leo kumsikia Shia mmoja anasema hatuiamini Sahihul Bukhari kwa sababu mwandishi wa kitabu Sahihul Bukhari ni asili yake ni Mfursi. Bukhari ni mji ambao upo Irani, zamani ni Wafursi waabudia moto. Tena akaandika kwa kupewa ushauri na watu. Kwa hiyo watu hawa sisi wanaoabudu moto hatuna imani nao. Kwa hiyo alichokiandika tukubali bwana, mashia hao. Kwa hiyo akili zao, dhalika mablaghuhum min alilm. Wa an Abi Huraira anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala idha salla ahadukum linnasi, pindi anapowaswalisha mmoja wenu watu, falyukhaffif, basi afanye nini? Wepesi, fanye wepesi. Idha salla ahadukum, pindi anaposwalisha mmoja wenu, linnasi, kuwaswalisha watu, falyukhaffif, afanye wepesi, swala isiwe ndefu sana.
Kuna sahaba mmoja alimkuta Mtume anaswali swala ya usiku sunna, akajiunga. Mtume akasoma Bakara akamaliza, Mtume akasoma Imrani akamaliza, akachukua Nisaa. Mtume anakwenda tu. Jamaa asema mpaka nikaazimia jambo baya. Jambo gani? Asema nilitamani kukaa, nilitamani kukaa. Na baadhi ya riwaya za Bibi Aisha asema Mtume alipozeeka ilikuwa baadhi ya swala anazisoma, anaziswali akiwa amekaa, halafu akikaribia amekaa anasoma kiraa, akitaka kurukuu anasimama, halafu anasimama kwa muda wa kusoma aya 40, anasimama kwa muda wa kusoma aya 40 kisha anarukuu. Kwa swala ya Mtume ilikuwa ni ndefu. Na baadhi ya riwaya kwamba swala za Mtume ilikuwa mpaka miguu inavimba, miguu ya Mtume inavimba kwa sababu ya kusimama. Akiulizwa anasema afala akunu abdan shakura, hivi kwa nini nisishukuru? Hata kama nimesamehewa madhambi yote, lakini lazima nishukuru. Mimi na wewe hatujasamehewa. Huyo tukithirishe sana kufanya ibada. Ndio maana wale masahaba walipoambiwa ibada za Mtume anazozifanya, Mtume anafanya nini nyumbani kwake? Mtume anaamka usiku, anaswali, analala. Wakasema kama Mtume amesamehewa, anaamka usiku, anaswali, analala, kwa sababu sisi hatujasamehewa, basi tunaswali usiku mzima. Kwa maswahaba wanakesha usiku mzima. Mwingine akasema sasa Mtume lakini yeye ana wake, halafu amesamehewa, basi mimi sioi. Mwingine akasema Mtume anakula nyama, halafu amesamehewa madhambi, kuanzia leo mimi sili nini? Sili nyama, nitakuwa zuhudi tu, nafanya ibada tu. Mtume akawaambia, atakayepuuza sunna zangu si katika mimi. Mimi ni mbora zaidi kuliko nyinyi na ni mcha Mungu kuliko nyinyi, lakini ninaoa na ninaswali usiku na ninafunga na ninafuturu. Atakayejifanya ni zuhudi eti hataki kuyafanya haya, si katika mimi huyu, atafute mtume mwingine. Kwa hiyo Mtume anasema fa inna fihim dhaifa, kwa sababu katika hao wanaoswali kuna madhaifu, wasaqima, kuna wagonjwa, kuna watu wana presha, kuna watu wana visukari. Leo mpaka vijana wadogo wana presha, vijana wadogo wana sukari. Kwa nini? Kwa sababu wana vitambi, hawafanyi mazoezi. Wadhal haja, lakini pia kuna watu wana nini? Wana haja zao. Mtu labda ni msafiri, atakusafiri wewe, swala ya asubuhi umeshika Bakara, karatasi ya kwanza, karatasi ya pili, karatasi ya tatu, anasikia honi huko pipi, imamu anaendelea tu, ataona hapana. Muda mwingine anakata swala, huyo anaondoka zake. Wa idha salla ahadukum, na akiswali mmoja wenu linafsi, yeye mwenyewe, kwamba sasa ninaswali mwenyewe, falyutawil ma shaa, arefushe atakavyo. Ukitaka kusoma msahafu mzima ni wewe tu. Falyutawil, arefushe atakavyo. Na ndio maana imethibiti sahaba Uthman aliwahi kuswali kwa msahafu mmoja katika raka zake mbili. Sahaba Uthman aliwahi kulifanya hilo. Alimamu Nawawi amelitaja kwenye kitabu At-Tibyanu fi Adabi Hamalati al-Quran, aliwahi kulifanya hilo. Kule Dar es Salaam kuna watu waliwahi kuswali tarawehe sijui rakaa moja juzu 7. Rakaa moja juzu 7, mpaka watu wakagombana, wengine wakaanzisha safu yao, wengine wakaswalia juu ya gorofa, wengine wako chini. Wakiulizwa wakasema, mbona Uthmani aliswali na msahafu mzima, sisi kina nani tushindwe juzu 7? Lakini basi tokea vurugu vurugu na nini. Wa an Abi Mas'ud al-Ansari qala jaa rajulun, alikuja mtu mmoja ila Rasulillahi, kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, yule mtu akasema, inni, hakika mimi, la ataakharu, nachelewa, an salati subhi, kuswali swala Ya asubuhi. Min ajli fulani, kwa ajili ya nani? Ya fulani. Mashtaka yanaenda kwa Mtume. Jamaa anasema inni la ataakhar, mimi nachelewa ya Rasulullah, an salati subhi, kuswali swala ya asubuhi, min ajli fulani, kwa ajili ya fulani yule imamu wetu, mimma yutilu bina, kwa vile anavyoturefushia. Mimma yutilu bina, kwa vile anavyoturefushia swala yetu. Liman hadhihi aljawal ya Sheikh? Kuna mama anapiga hapo. Naam. Qala, akasema fama raaitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sijapata kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam ghadhiba, amechukia, fi mau'idhatin, katika mawaidha, qattu ashadda, zaidi, mimma ghadhiba, kuliko alivyokasirika, yaumaidhin, siku hiyo. Uswaba sema fama raaitu nabii, sijawahi kumuona mtume sallallahu alaihi wasallam ghadhiba, amechukia, amekasirika, fi mau'idhatin qattu, katika mawaidha, ashadda, kuliko kuwa kukali, amekasirika mno, mimma ghadhiba, kuliko alivyochukia, yaumaidhin, siku, yani siku hiyo mtume alichukia sana, baada ya kuletewa mashtaka kwamba kuna imamu anaswalisha alafu anaswalisha swala ndefu mpaka huyu mtu anachelewa swala kwa sababu ya imamu. Faqala, mtume akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna minkum munafirina, hakika miongoni mwenu kuna munafirina, wanaokimbiza watu misikitini. Inna minkum, hakika miongoni mwenu munafirina, kuna watu wanakimbiza watu. Unajua wanasema hata mgeni ukitaka kumfukuza mgeni umwambii toka toka, vitendo tu. Mara amekuja mmefunga mlango, chumba cha kulala mmetia loki, mara begi liko kule nje, mara chakula hapati. Yeye atajua tu bwana hapa manake ondoka. Kwa hiyo unamfukuza kivitendo. Kwa hiyo hata misikitini kuna watu wanafukuza watu kivitendo. Lakini pia muda mwingine unaweza tu kumfukuza mtu msikitini kwa sababu ya maneno. Maneno akiwa makali sana. Na mtu mmoja aliyekumsikia anasema sio kuna msikiti mmoja imamu alipita akasema, he stau sufufakum, alafu wanawake nyuma, wanawake rudini nyuma. Anakusudia wanaonyoa ndevu na waliovaa isbali. Sema wanawake rudini nyuma, hamsikii? Sasa hivi kweli ukishawaita hivyo kwamba ni wanawake watarudi tena hapo? Hawarudi. Kwa hiyo maana yake lazima uangalie maneno ya kuwaambia watu. Ndio nasallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume akasema miongoni mwenu kuna watu ni munafirin, kazi yao ni kuwakimbiza watu katika misikiti kivitendo. Fa ayyukum, yoyote kati yenu, amma nnasa, atakayewaongoza watu akawaswalisha, falyujiz, afupishe swala yake. Falyujiz, afupishe swala yake. Fa inna min waraihi, kwa sababu nyuma yake, alkabira, kuna watu wazima, waswaghira, kuna watoto wadogo, wadhal haja, kuna watu wenye haja zao. Fa inna min waraihi, hakika nyuma ya huyo imamu, alkabira, kuna watu wazima, waswaghira, watoto wadogo, wadhal haja, na wenye haja zao. Kwa hiyo angalia hali ya maamuma. Ama wakiwa maamuma ni vijana kama hapa chuoni kwetu, Wengi ni vijana, nguvu kazi, unaweza ukaswalisha ukishika sura mpaka mwisho, kwa sababu vijana bado wana nguvu, si ndivyo? Kama tarawih tunasimama tukaswali juzu nzima, salatul kusufi ikasomwa, sura zikasomwa na tunamaliza vizuri tu, maanake tunaweza, ila kinachotusumbua ni uvivu. Uvivu hatupendi. Unaona, nani asimame kwenye swala masaa yote hayo bwana, unaona tabu. Lakini Mtume yeye Rasulullah mwenyewe alikuwa anapenda swala ndefu, hata akiwaswalisha. Tumeona baadhi ya riwaya kuwa Mtume alikuwa anasoma kuanzia aya 60 mpaka 100. Hebu chukua msahafu hapo tuhesabie aya 60. Tutapata kuanzia karatasi 4. Tafuta aya 60 hapo, usitafute aya 100 kwa sababu ile yeye anasema alikuwa kuanzia aya 60 mpaka 100. Wewe tafuta 60 tu. Iko wapi? Karatasi ngapi? Karatasi 3.5. Kwa hiyo Mtume alikuwa na, yani hapo ndio mwanzo anaanza yani. Mpaka 100, tafuta 100 iko wapi? Karatasi ngapi? Karatasi 7. Karatasi ngapi? 7. Kwa hiyo insha Allah mimi nitajaribu.
Mashaallah.
Salatu subhi mimi nitajaribu karatasi 7. Kwa hiyo kama nikupigwa nipigwe siku hiyo. Tunawahi tu. Wala haina neno, kwa sababu tutasoma hata jua halitatukuta. Hapana, bado muda ni mwingi sana, yaani mpaka jua la chomoza. Isha huwa kawaida hairefushwi, kwa sababu swala za kurefushwa ni maalum. Swala za kurefushwa ni swala ya alfajiri pamoja na swala ya dhuhuri, halafu nadhani inafuatia magharibi, alasiri na hizo alasiri, magharibi, isha. Kwa sababu kuna riwaya Ibn Majah, hata kwenye kitabu Sifatu Salat cha Sheikh Albani ipo kuwa Mtume adhuhuri yake alikuwa na adhuhuri raka hii raka moja. Mtu anaweza kutoka msikitini kwa Mtume akaenda katika makaburi ya Baqii, kisha akatoka Baqii akaenda nyumbani kwake akatia udhu, kisha akarudi msikitini, anamkuta Rasulullah yuko raka ya kwanza adhuhuri hiyo. Sikuambia alfajiri. Na ndio maana Allah, na kama zama hizo Allah anatuambia hivi, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, tukiamini kama walivyoamini maswahaba tutakuwa tumeongoka. Wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fasayakfikahumullah. Kwa hiyo biidhnillah inshallah leo tukiamka halaka, rakaa ya kwanza karatasi 7, ya pili karatasi 2, 3. Allah tupe uhai. Mtu asije akakuletea maji ya kunywa afu ameweka dawa ya usingizi. Maana wanasema kuna mtu mmoja alitaka kwenda kuoa kimya kimya. Sasa ana mke lakini hakutaka kumwambia, lakini mke alijua kwamba huyu jamaa anataka kwenda kuoa, na ndoa ile ilikuwa imepangwa itafungwa siku ya Ijumaa, na jamaa hana kawaida ya kwenda msikitini. Siku hiyo ameamka mwenyewe, anachukua kanzu yake ananyoosha na nini. Mke anamuuliza, mume wangu enda wapi? Ah, leo Ijumaa leo. Mwambia wewe unaswali Ijumaa wewe toka lini? Ah, leo Ijumaa nimebadilika. Akamwambia mimi nishapata taarifa.
Kwamba wewe unataka ukaongeze mke wa pili, na kwa taarifa yako mimi nilikuwekea dawa ya usingizi. Kwa hiyo umelala kuanzia usiku kuamkia Ijumaa, Jumamosi, amwambia leo ni Jumapili. Na ukiendelea na hiyo tabia utakuja kuamkia kaburini. Maana kifuatacho ni kifo. Sasa jitie, nataka kuongeza mke wa pili. Jamaa moto wote umeisha. Wanawake shekhe hawa hatari shekhe. Sio unaishi nao tu unacheka nao, wanakusoma tu. Siku umelala unaona kabisa una amani, meno yako nje kabisa hivi.